Huyu una watoto wawili.
Eh,
Mimi naona shetani alikuchezea mchezo wa kuigiza, ulipata ujauzito.
kweli.
Afu kaenda hospitali.
Ndio.
Wakakwambia si nje ya uzazi, si pectopic, si pectopic.
Kweli. Kweli.
Sema ectopic.
Ectopic.
Walikwambia hivyo?
Ndio.
Wakasema una pekitopikiti. Tunaiharibu kwa jina la Yesu. Sasa bado tunaendelea na unabii. Ni nini? Wakakwambia una ectopic. Walipokuambia ectopic ukasema haiwezekani. Ukaenda tena wakakwambia yupo mtoto.
Hapana, waliniambia nimetunga nje ya kizazi wakafanya
Usinisaidie unabii. Kwani umeniona leo? Tumeongea mimi na wewe leo? Sasa wakakwambia una ectopic iko nje ya uzazi.
kweli.
Mara ukaenda tena ukaumwa mtumbo, ukatokwa na damu.
Kweli. Kweli.
Wakakupima tena wakakwambia tuioni.
Kweli.
Walikwambiaje?
Waliniambia nimetunga nje ya kizazi, wakafanyia operation.
Alafu
Wakaniambia iko ndani ya kizazi, wakanishona, wakaniambia iko.
mimi nimeanza kwa kumwambiaje? Shetani alimletea chekundu cheusi. Alimwambia mara ipo, mara ipo, mara ipo.
Mimi sasa hivi haipo.
Tuirudishe huku nini? Kwa jina la nani? Sasa wala madaktari hawana shida, wala wewe hauna shida, yuko adui.
Ndio.
Sema adui. Na mimi nimepewa mamlaka kumkanyaga leo. Nimkanyage kwa jina la nani? Taja jina la mtoto unayemtaka. Mtoto wa kike utazaa, taja jina lake. Angel.
Naitwa
Eh?
Esther.
Angel, so Esther. Ngoja kwanza tumtoe huyo, hataki Angel, anataka Esther. Inua mikono yako juu. Mimi sijui, mimi ninachojua huyo atazaa mtoto wa kike, lakini kuna ambaye amekaa kwenye kizazi. Wewe uliye kwenye kizazi, toka upesi kwa jina la Yesu. Jibu na ondoka. Fanya wewe, toka, toka. Anaenda kuzaa huyu tena, atakaa vizuri kwenye ndoa yake. Hujui huyu ni mwana maombi. Toka. Toka, toka, achia kizazi. Ani ni yeye amemletea pitopikiti. Toka! Fanya upesi, wewe pepo, mwachie, ondoka. Alafu namzuia anashindwa kukutana kimwili na mume wake. Anakuwa na hasira, hasira. Hataki tendo la ndoa. Chini mahaba, jisalimishe kwa Bwana. Toka! Upesi. Jisalimishe kwa Bwana, ondoka. Zunguka na uondoke. Zunguka na uondoke. Leo ni mwisho. Zunguka na uondoke. Zunguka na uondoke. Maana ulikuja kama upepo. Haya, safiri. Jisalimishe kwa Bwana wa mabwana. Chini. Chini. Kwako ni kwenye shimo. Ondoka. Mwachie huyu mama. Mtumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Toka. Leta. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Chimbua. Anaenda kuzaa mtoto wa kike sasa hivi. Wewe umetoa mtoto kwa jina la Yesu. Chimbua na uondoke. Toka. Nyosha mkono kwa huyu mama. Nyosha mkono, aliumizwa sana, aliingizwa mavyuma bila sababu. Toka! Achia mwili huu. Chimbua. Fanya ni kikosi. Toka! Chimbua. Achia maisha yake. Ni kikosi. Aga na ondoka. Fanya haraka. Haya, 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 haya. Rudi shimoni. Njoo. Peleke kule. Ataishi, atazaa. Na wewe pokea basi mtoto. Ondoka. Ni kikosi. Njoo. Umeolewa wewe? Njoo. Chagua rangi ambayo unataka uvae kwenye harusi yako.
Nyekundu.
Hii ni fire wewe.
Njoo, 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 njoo tena, njoo tena, njoo, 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 njoo tena. Jamani, huyu mwinjilisti wa leo mliyenipa. Toka, mwachie. Njoo wewe kadogo. Maana mwinjilisti naye anataka apige injili. Jamani. Mpe huyo pastor, asante mchungaji nani mwinjilisti. Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Lugendo.
Unapika pika wali?
Ndiyo.
Hii wiki yote haujauza.
Ndiyo.
Una chakula kinabaki.
Ndiyo.
Inua mikono yako juu. Umeokoka? Hivi kwa nini hamumtaki huyu Yesu? Ni mzuri. Ni mzuri. Ni mzuri. Amenibadilisha mimi, ni mzuri. Amen. Amen. Anasema ukimwamini, kazi alizozifanya yeye na wewe namna zaidi ya hizo utafanya. Wewe upendi chakula unamwaga, chapati hawaji wateja.
Napenda.
Mbona asemi?
Ndiyo.
Pepo unayezuia biashara yake. Namtoa huyu pepo lakini uokoke. Umenielewa?
Ndiyo.
Huwezi kufanya kazi Pepsi ukaenda kuchukua mshahara kwake. Toka! Pigie Yesu makofi. Nenda. Bwana asifiwe. Njoo. Unaitwa nani? Umeolewa? Kwa nini? Shika kichwa chako. Pepo unayemtaka huyo achanganyikiwe, roho ya ukichaa. Toka! Leo ni mwisho. Mwachie. We, mapepo ya ukichaa, mwachie. Jiwe na uondoke. Wewe ulizaa na nani? Ulizaa na nani?
Nilisema
Na yuko wapi?
Michael. Yuko hapa hapa.
Unakaa naye? Amekuacha? Ana mke mwingine? Umeshamsamehe?
Nimemsamehe.
Umeshamsamehe?
Nimemsamehe.
Mbona unalia kama umemsamehe?
Nimemsamehe.
Au wewe inakuwa kazi wewe kufunguliwa kwa sababu ya hujamsamehe huyu Marco? Roho ya ukichaa mwachie. Roho ya kuchanganyikiwa. Toka! Fanya! Mwachie. Enyi mapepo mliokaa kwenye kichwa chake, achanganyikiwe akili, avurugike. Jiwe chini, jisalimishe kwa Yesu. Chini. Mwachie. Toka! Na kuvunja kwa jina la Yesu. Mwachie. Roho za kichawi. Toka! Mapepo ya kichawi. Mapepo ya kichawi. Unaloga eh? Kaa chini basi uloge vizuri. Chini! Kaa chini. Kaa chini. Uloge vizuri. Toka! Kazi yangu ikisha na mimi. Toka! Yeah. Toka! Toka!
Hizo hizo na watoto.
Ndiyo.
Sasa uko tayari kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndiyo.
Nabii anakuja kuonyesha mpango wa Mungu ni nini kwenye maisha yako. Ukikubali na kutii unaenda kufanikiwa. Ukidharau dharau, yeye ameshatimiza wajibu wake. Utaokoka.
Nishaokoka.
Au hujaokoka, zisingelala chapati. Chapati zinalala, unashindia chapati hata siku nyingine hujisikii kula mle chapati, inabidi unywe tu na chai. Hii ni aibu eh? Tuisambaratishe kwa jina la nani? Aibu yoyote kwenye maisha yako na iondoa leo. Inua mikono yako juu. Hujaokoka. Kama uliokoka, uliokoka geresha. Na mko wengi. Huwezi kumpokea Yesu maisha yako asibadilike, lazima yabadilike. Yaani kama ulikuwa unakunywa pombe, kiu ya pombe ikauke. Kama ulikuwa na madeni Mungu akulipie. Pokea hii neema. Baba, katika jina la Yesu, namweka mwanamke huyu mikononi mwako. Mapepo mnamrudisha nyuma katika wokovu. Toka, mwachie. Jibu ondoka. Fanya haraka. We. Njoo. Mungu anamsaidia. Umeolewa?
Naishi naye.
Kuishi naye ndio kuolewa kwenyewe bana. Hivyo utaishi naye yule babako mzazi. Uishi naye, uamke naye. Ukiona unalala naye, amka naye mume wako huyo. Sasa unaishi naye, kumbe nawe unajua ni kosa. Alafu unamtaka Yesu akufungue. Unataka nini? Watoto. Unataka watoto.
Ninaye mmoja.
Sasa unataka nini?
Mungu anifungue.
Hawezi kukufungua kwa sababu ni kama mtu anaoga afu anarudi tena kwenye maji machafu. Katengeneze mambo yako, uachane na yule mwanaume. Mapepo mnamzuia huyo asirudi nyumbani kwao. Toka! Toka! Tokeni wote kwa jina la Yesu. Wewe ulivyoondoka nyumbani kwenu wazazi wako waliridhika?
Alishafariki.
Nani alikuwepo?
Mama mkubwa
Alisemaje?
sijaonana naye.
Anasemaje kuhusu maisha yako? Sogea hapa. Nenda katengeneze mambo yako. Haya mapepo yatakupeleka kaburini. Toka! Hapana kushika wewe. Njoo. Wewe hutaki afunguliwe. Njoo dada. Na wewe Mramba, kwa nini wewe usiki? Na wewe ndio mwenyewe unajua. Toka! Tuko kwenye vita ya kiroho kuokoa maisha yake. Amen. Toka! Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Walikuja hivyo, ndo ache waondoke hivyo hivyo mama Mramba, yeye hivyo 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 hivyo. Toka, toka, toka! Nabii Olivia anakufungua namna ulivyofungwa. Njoo toe. Abahatishi kwa sababu ana baba wa kiroho. Pokea hiyo neema na wewe. Wewe Asha asichangamka. Nimesema anakufungua. Anakufungua namna. Toka. Chini. Fanya chini. Chini. Anakufungua namna. Anakufungua namna. Chini. Toka. Chini. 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 Sogea, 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 sogea. Anakufungua namna. Chini. Toka. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Chini. Njoo. Anakufungua namna kwa jina la nani?
Nilivyoenda kupima wakaniambia haoni kitu, wakanipa karatasi niende nikapige ultrasound. Baada ya kwenda kwenye maombi pale Buguruni, nilivyorudi tena kliniki ujauzito ukaonekana.
Ukaonekana. Ukaonekana. Jisalimishe kwa Bwana wa majeshi. Sasa mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo, ila hatuko wote, kila mtu yupo kwake.
Kivipi yani sielewi.
Tulioana ndoa ya Kiislamu lakini tumeachana
Ah, unampenda?
sana.
Umemsamehe? Huyu ana mtu eh?
Hana mtu anaishi naye.
Ana mtu.
Hana.
Nimrudishe kwako kwa sababu nampenda. Una uhakika?
Kweli kabisa.
Alafu utampa nini Mungu? Eh? Mimi kazi yangu ni kumrudisha, afu wewe mwenyewe utaamua. Inua mikono yako juu. Nimtoe huyu aliyekuondolea mume wako. Mume wako ni mzuri, lakini kuna adui ameingia ndio amemuondoa. Sasa hii nikikuombea leo, Jumapili anarudi nyumbani. Haleluya! Kwa sababu tumepewa nini? Ya kufanya nini? Kwa jina la nani? Nyinyi majini mahaba. Haya, toka. Mume wake anarudi. Wewe uliyeshikilia mtoto, chingua haraka, chini, rudi kaburini. Aha, aha, kaburini, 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 kwa jina la Yesu. Chini. Anataka kuumiza mtoto. Sogea hapa. Fanya. Njoo hapa. Unakaa, unapiga, unajisalimisha kwa Yesu na usiumize mtoto. Haya, ondoka mwenyewe kimya kimya. Jisalimishe kwa Yesu. Chini. Hakuna kumuumiza huyu mtoto, hahusiki. Toka. Toka. Kwani ulivyoingia mtoto alikuwepo? Toka. Zunguka na uondoke. Toka. Hakuna kumuumiza mtoto. Anataka kumuumiza mtoto. Sogea mbali, sogea. Toka. Ila nisipomwombea atazaa kwa operation. Toka! Ondoka, ondoka. Nakurudisha makaburini, nakurudisha makaburini. Mwache aende mpaka makaburini. Nenda, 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 nenda. Nenda. Safi. Anakufungua namna. Nabii Olivia anakufungua namna. Kwa jina la nani? Njoo. Inua mikono yako juu. Mwambie Baba, nimekubali. Mwambie nimekubali Yesu, usiniue. Usiniue Yesu. Usiniue Yesu. Nguvu ya mauti. Toka. Mwambie usiniue. Toka. Toka. Toka roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Mwachie. Unaweza Mwokozi. Unaweza. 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 Yesu unaweza. Unaweza Yesu. Mungu amekusamehe.
Amen.
Mungu anakupa nafasi nyingine.
Amen.
Utamtumikia Bwana.
Amen.
Ataanza kuongea na wewe kama zamani.
Amen.
Utaanza kuota ndoto za kimungu.
Amen.
Anakulipia madeni yote.
Amen.
Anakutua na mzigo ulio nao.
Amen.
Ameshaandaa malaika watakao kupigania.
Amen. Amen.
Kuanzia sasa usiwaze, usifikiri kuhusu maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Mwachie Yesu.
Amen.
Atawale rapoposhika rikasakatakashakata molika.
Mama. Unataka kazi?
Ndiyo.
Njoo. Hauna kazi eh?
Kwa sasa sina kazi.
Ulikuwa unafanya, naona mahali unahesabu hesabu hela, ni wapi?
Mkoa wa Musoma, Loli.
Ulikuwa unahesabu hesabu hela, ulikuwa unafanya kazi benki?
Hapana, halmashauri.
Ulikuwa unahesabu hela kwenye halmashauri?
Ndiyo.
Kuna mambo yalitokea kule yakasababisha ukapoteza kazi yako. Nasema hivi, ulikuwa unafanya kazi mkoa wa Musoma, kuna matatizo yalitokea, wamekusimamisha kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hivi sioni kama una kazi na unasikia uchungu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anaenda kukupatia kazi.
Amen.
Samehe. Samehe, inua mikono yako juu. Samehe, samehe. Samehe.
Yesu, naomba nihurumie, nisaidie, nisamehe Baba, naomba nihurumie Yesu, nisamehe. Nisamehe Baba, nisaidie. Nisamehe Baba, nisaidie Baba. Yesu, nisaidie, nisamehe Baba. Yesu, naomba nisamehe, nisamehe Baba. Baba, nisamehe, naomba nisamehe.
Mikono yangu. Una deki deki, unaosha vyombo, unafua.
Ndiyo.
Watu wanasemaga wewe una kiburi, lakini wewe ni mzuri, hauna kiburi, ila yuko pepo ndani yako. Wewe kwa nini unatawala kwenye maisha? Anataka kunifanyia hivi, unataka kunipiga eh? We basi tupigane basi kwa jina la Yesu. Leo unamwachia huyu msichana, unaona anavyojitunisha. Yaani huyu msichana ana hasira. Ona, toka ndani yake wewe kwa jina la Yesu. Ondoka we, toka. Ona unafanya upesi. Kwa nini unamfanya huyu anaonekana na kiburi? Kwa nini umeharibu maisha yake? Wewe jini wa kiume, toka! Ona, amemtia hasira. Unashangaa tu mkali. Ona, ondoka. Huyu ni mtoto mzuri, umeshika maisha yake. Wewe mzimu, toka, toka. Ona hasira hiyo. Ona, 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 chibu kwa jina la Yesu, toka. Ona hivi, toka. Ona, ona, achia maisha yake. Pepo la hasira. Ona, ona, ondoka. Fanya lako, tunataka kusikiliza neno sisi kwa jina la Yesu. Mwachie,